Kwa hiyo unasikia ndugu mwandishi, tatizo kubwa la nchi yetu hii ni kwamba viongozi hawatujali wananchi, hawana uchungu, hawana uzalendo, wanajali maslahi yao na familia zao, wanaacha hata ilani hawafuatilii, mwongozo wa nchi hawafuatilii. Ushanipate?
Hivi ilani ni nini?
Ilani. Ilani. Si hayo mambo ya uongozi, rushwa rushwa, mambo hayo hayo.
Ah, kwa ilani ni rushwa.
Ah, mbona kama unanitia kitanzini?
Kwa nimekutia?
Shenzi, unawaza mbali sana. Hapana, yani mambo hayo uongozi ni ilani, mambo yao. Ilani ni kama ramani yani.
Kama ramani.
Simwe ina vina ramani, ilani, Mwongozo.
mwongozo. Sawa.
Wewe umeshanipata? Mabarabara mabovu hayo.
Alafu pia
Nyamaza. Asione maiki. Shenzi. Umepewa ruhusa ya kuongea? Mau unadhani 50-50? Imekuwa ball possession hiyo. Hawa wameumbwaje? Wakatavi hawa.
Mfumo dume.
Mfumo dume? Au kwa namna moja au nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo umenipata? Maisha ni magumu, wadada wanajiingiza kwenye vitendo vya ajabu kama zinaa. Unajua kuna zinaa na zina. Hivyo vitu viwili tofauti kabisa. Zinaa unaweza ukasamehewa, ukaingia mbinguni, Mungu anakubless. Ila zina, zina utoboi. Kwanza umelisikia jina lake zina. Yaani ukiingia huko wapi sijui huko ahera sijui nini. Shetani anakaa hapo unakaa pale. Hadi nachapia. Shetani anakuita bloody. Zina, achana na zina. Kwa hiyo umenipata matatizo kibao. Umeme una shida shida. Umeme unakatika katika ovyo.
Ah, wewe mume wangu. Umeme siku hizi ukatiki bwana.
Siku hizi ukatiki. Si kama wewe. Au wewe siku hizi unakatika? Kiuno kimekauka, kimeganda, kina gout. Miaka 52 unaitafuta sasa hivi.
Hivi unajua kama nakustiri mimi wewe?
Sasa mimi nani anamstiri mwenzake? Eti mwandishi tuangalie nani anamstiri mwenzake eti.
Akati ya nyinyi? Niongee ukweli au?
Ah basi. Nyie leo moja mtanikataa nyinyi. Kwa hiyo umenipata? Umeme unakatika usiku, vijana wanaingia njiani huko, umeme ukikata wanaiba. Ushanipata?
Ehe, tena hawaogopi hata kama ni Ramadhani. Wanaiba.
Hawajali Ramadhani, Juma, Abdalla hawaelewi, wanaiba tu. Kwa hiyo matatizo ni mengi sana. Ushanipata ndugu mwandishi? Hem, subiri kwanza. Nimeongea sana.
Ndio ngoja funga.
Kwani kuna kitu kipo wazi?
Hapana.
Huwezi ukaelewa kama una D mbili. Hem, niache kwanza ni enjoy, call tulie kwanza.
Basi kuna pole pole kidogo.
Labda amfrei. Ah, si kweli.
Yaani kazi yako kunywa mimaji tu, uko nyumbani mtoto kala.
Labda Jeremiah. Hiyo haina comeback hiyo, nimekuweza hapo. Uwezi. Hem, nenda kaniletea nani pale kwanza? Fegi. Toka wanaume tunachutuka kwenye makamera haya. Shenzi. Wanawake wengine bwana.
Unaonekana mkali sana kwa mke wako.
Labda mkalimani.
Kivipi?
Hauwezi ukaelewa kama una D mbili hiyo. Hiyo kodi za wachache. Kwa hiyo unatokea media gani ambayo ina wafupi kama nyie?
Mimi mfupi.
Ujioni? Andunje. Safi safi. Sema Kasalimia mjini huko, eh?
Unadharau media? Unadharau media?
Sikia sasa. Hivi watu wa Tasafu wafahamu vizuri?
Ndio kina nani?
Tasafu.
Tanzania hapa.
Azeeka utajua. Kolo kolola. Mama kolo kolola. Kolo.
Samahani mheshimiwa.
Ndio.
Kuna mratibu yuko pale nje anahitaji kuona. Sijui nimruhusu.
Mratibu.
Yes.
Hivi wewe umeolewa?
Ah, hapana boss.
Hapana. Sasa unakuwaje hujaolewa hadi sasa hivi?
Bado tu.
Bado tu.
Bado.
Sasa tunaweza tukafanya mambo fulani fulani.
Ah, mimi siwezi kutembea na mheshimiwa.
Ah, tunakimbia. Sio lazima tutembee. Jiongeze basi, mruhusu aingie. Ah, mashallah. Uongozi una raha yake. Makululu kolola.
Naam mheshimiwa.
Habari?
Habari.
Salama kabisa.
Za masiku.
Ah, safi.
Za toka wiki iliyopita ya ziara yako ya Dodoma.
Mungu anasaidia.
Naam, barabara. Sasa
Mama anafanya yake mazuri kabisa.
Piga mwingi.
Ndio.
Sasa nilikuwa na jambo hapa kidogo la kitaratibu. Bwana, kuna mkataba hapa.
Ndio.
Mradi wa daraja kule Morogoro.
Morogoro.
Wa bilioni 300.
Bilioni 300.
Sema sasa sisi hapa tutaweka bilioni 400. Maana yake bilioni 400 itazidi 100 pale. Kwenye ile 100
Vipi, mbona angalia angalia pembeni?
Ah, usalama, usalama. Kwenye ile 100 utachukua bilioni 70, sisi 30.
Eh? Ngoja kwanza. Yaani huu mkataba ni wa mradi wa bilioni 300. Nyie mnaweka eti nyie.
Sisi tunaweka 400. Alafu ile 170 ya kwangu. Mratibu. Ndio maana siku ya kwanza naingia ofisini hapa nikasema wewe una akili.
Sana.
Yaani Mungu amekunyima ufupi lakini akili amekupa.
Amenipa.
Amekunyima ufupi au amekupa ufupi?
Sijui.
Huwezi ukaelewa kama una D2. Mratibu. Kwa hiyo 300 tunaweka 400, alafu 170 ya kwangu. Nyie mnagawana 30. Okay. Sawa sawa. Sasa mratibu, hizi 100
Ndiyo.
Embu mheshimiwa, jamani tujitahidi kuwa wazalendo basi.
wewe nani kakuruhusu mlangoni pale? Kwa hiyo unakuwa huna heshima. Mimi kiongozi wako mheshimiwa. Alafu utakufa maskini na ideology za kijinga. Muone manywele yake anakuja kuja usoni anaziba macho, huoni future, shenzi.
Lakini mheshimiwa, mimi niko serious, mkweni wazalendo sio vizuri hivi.
Unataka uzalendo? Unataka uzalendo?
Ndio.
Nenda huko. Neada Plaza kule Kimara Temboni. Mzalendo Agencies Company. Unataka vitu vyote kwa bei che pale nenda. Umeona ifeni yangu ya umeme?
Aha.
Hii unatembea nayo njiani hivi unajipulizia. Haihitaji kuchomeka chomeka sijui nini. Unachaji safi kabisa. Dispenser hii, water dispenser nimetoa pale Mzalendo. Kabati langu hili Mzalendo. Mashine ya kufulia.
Yeah.
Sio kwamba ukitumia unafulia. Hauna akili. Una dimbili wewe. Yaani unafulia nguo. Pale Mzalendo Agencies. Furniture zote hizi.
Bosi ndio wale wana mito ile ya kupampu ukifungua sijui na
Mito ukinani hivi na inajaa. Si ulikuta kwangu pale? Huyo ana shida, hata kijua asili yetu ana shida. Coffee table zote Mzalendo pale Kimara Temboni.
Nilikuwa nimeacha Nikienda sasa hivi naweza kwa
Unafunga saa 2 usiku, wai chapa.
karibu tu.
Karibu nenda.
Oh.
Kimara Temboni, Kimara Temboni. Oh, hatari.
Ni ada.
Ni ada. Sasa mratibu.
Hiyo sekretari wako eh? Sekretari wako eh?
Wangu. Wewe fresh pale haina shida. Sasa mratibu.
Ndio.
Hii hatuwezi kuiboost hadi bilioni 900.